Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mwana Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo ni siku nzuri, siku njema sana, tarehe 4 mwezi wa 6 2025. Niko mazingira ya kijiji cha Oya Tatu kuja kuzungumza na wana Asku. Nafikiria kwamba leo ni mara ya kwanza kabisa TV ya Abedi kuwa nanyi hapa. Tunataka tujue, tutafanya mazungumzo manaoza, makocha aiza na baadhi ya mashabiki kwa wale ambao watakuwa wako na utayari wa kuzungumza na sisi ili tupate kujua maandalizi yao yakoje. Unajua bwana, O3 Asku ni timu nzuri sana, timu ambayo ina upinzani sana Nyarugusu. Ukisema matimu ambayo yana upinzani huwezi ukaacha Asku, na ni timu ambayo huwa kuangukia kwenye makundi sio kawaida yake. Ni watu ambao wanasogea kabisa, utakutanisha 16, 8, 4, hapo ndo sehemu zao, na mara nyingi kuna ligi kama mbili hivi kama sijasahau, wametafuta mpaka mshindi wa tatu, sijue mara mbili au mara moja. Kwa hiyo siku ya leo tutajua mengi, tutafahamu kweli kweli ni nini na sababu ipi inawafanya mpaka wakifika nusu fainali wanabaki hapo hapo, wakifika robo wanabaki hapo hapo, kupitia maelezo ya wadau na watu tofauti tofauti, wachezaji na makocha wataenda kutuambia, na mashabiki wengine watakwenda kujua kabisa ni sababu ipi wanakuwa wanaishia hapo. Hii ligi ya watoto wadogo Cup wanajiandaaje na wanajipangaje, tutajua. Sauti sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko Shebdike. Ni swala nzuri sana. Hapa tuko kwenye uwanja wa mazoezi wa Oya Tatu Asku. Nikisema Oya Tatu ni kijiji, lakini hii inaitwa Asku Oya Tatu. Ni timu nzuri sana. Tutajua bwana. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu ya Abedi TV Jicho la Nyumbani ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Twende kazi.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Hapa niko na kiongozi, atatutambulisha majina yake, atatuambia anaitwa nani, ni mchezaji wa Asku. Tuna mengi ambayo atatuambia na tutazungumza kweli, atatuambia ni nini na nini na nini kile kutokana na maswali yetu. Najua wengi wana Abedi wana maswali mengi kuhusiana na timu ya Asku. Asku bwana, kama gisi nilivyosema, ni timu nzuri sana kwa Nyarugusu yetu hii. Ukisema matimu hauwezi ukaacha Asku. Na ukiangalia kwenye timu ya Asku kuna vipaji ambavyo vilitoka. Kuna wachezaji hapa nikiwataja watu wengi watakumbuka, lakini na umoja tu mpaka sasa hivi anaendelea. Nitamtafuta ili nizungumze naye nimuulize kwa nini anaenda anashuka. Sawa bosi, geuka hivi hivi. Okay. Habari ya asubuhi.
Salama salama kabisa.
Habari ya leo tena?
Tunamshukuru Mungu tupo salama, tumeamka salama. Ndio.
Tuko kwenye mazoezi hapa. Hii ni ya Abedi TV. Wana Abedi wanaweza wakataka na wanasoka wote wanaweza wakataka kujua majina yako kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramadhani Thomas, kwa jina lingine naitwa Abibu Kiombo. Ndio.
Abibu Kiombo ndo jina ya soka.
Ndio.
Ramadhani Thomas ndo jina tulipewa baba na mama.
Ndio.
Sawa. Bwana, najua ni mchezaji na mchezaji siku zote huwa anakuwa anajua na mapungufu ya timu ikoje. Nafikiria Asku bwana ni timu nzuri, timu ambayo ukikutana na Asku ukiwa nayo kwenye kundi moja lazima uwe na changamoto kubwa sana. Lakini kwa mshangao mpaka muhula wa kiongozi Abe Mayele Kinwa toka mwaka 2020 mpaka sasa hivi tuko na 2025. Asku bwana kufika hatua ya fainali ni mara moja ambao mlikutana na ABE na ABE ikawanyang'anya kombe. Tunaanza hapa kwenye muhula wa mwaka juzi, nani mwaka juzi nafikiria hivyo. Mwaka juzi ya King Villa TV alikuja na ligi, baadaye watoto wadogo wakaja na ligi, Kasako naye akaja na ligi zake 4. Hizi ligi zote 6, na leo tuko na watoto wadogo tena. Ligi zote 6 tuzungumzie, tuanze na King Villa TV. King Villa TV bwana, hatukuona manjonjo sana ya Asku. Shida ilikuwa ni nini? Alafu hapo ndo tutaenda na watoto wadogo.
Ndio, shida naweza nikasema kwamba ni miundombinu ambayo tunakuwa nayo. Unaweza kujikuta kwamba tunapoanza tunaanza vizuri, lakini tunapoenda tunaenda kufeli kwa sababu miundombinu ya kwanza inakuwa ni mizuri, lakini tunapofika katikati ile miundombinu yetu tunafanyaje? Tunaiacha. Kwa hiyo naweza kujikuta kwamba miundombinu ambayo tunaanza nayo ndio inatufelisha.
Kwa hiyo miundombinu ambayo mnaanza nayo mnakuwa ni kutokana na uongozi au nyinyi wachezaji au benchi la ufundi ndio wanakuwa wanakatisha kile ambacho mlichoanza nacho ili mwende mfeli? Ni wanani wanakuwa wanakatisha zaidi?
Ndio naweza nikasema kwamba inawezekana ikawa viongozi au sisi wachezaji. Ila mara nyingi inatokana na uongozi, kwa sababu sisi wachezaji, imagine tunaweza kuwa tupo kwenye mazoezi, kuna uwanja wa mazoezi tupo wazawa. Lakini timu tunapoenda kwenye mashindano, kila mechi tunayoenda kucheza tunaenda tunabadilisha vikosi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatugharimu sana, hasa baadhi ya sisi wachezaji. Kwa sababu unaweza kujikuta kwamba mchezaji unapambana kwa sababu ya mazoezi, lakini kesho unaenda kwa ile namba yako anapatikana mwingine tena anafanyaje? Unajua mzawa na mwenyeji ni vitu viwili tofauti. Mzawa anapambana kutokana na timu yake, ila mwenyeji anakuja kuchukua hela. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Viongozi, afu sio nyinyi tu. Kwa sasa hivi haya malalamiko yanakuwa kwa kila timu ya Nyarugusu kwamba viongozi ndo wanafelisha timu. Unakuja kujikuta kama hivi mnapambana hivi, bado hamjacheza hata mchezo wa kwanza kwa watoto wadogo kapo awamu ya pili, bado nyinyi ndo mnapambana kwenye mazoezi. Mnakutana na timu ya kwanza, mnakutana na timu ya pili, timu ya tatu wanawaletea wachezaji 10 ambao nyinyi hamjaandaa nao mazoezi.
Sawa, tunaweza kusema kwamba tunaweza kuwa tunajisikia vibaya, lakini sio kujisikia vibaya. Cha msingi kwamba sisi wachezaji tunaofanya mazoezi hatuchezi mchezo. Wanaocheza mchezo ni wale wanaokuja. Unaona? Na ndio maana hapo kocha lazima awe anaangalia hicho kitu, kwa sababu aliyoanza naye mazoezi lazima yawe mwandaa kwa kitu fulani, kwa pointi yake fulani. Sasa unajikuta kwenye hiyo mechi ni ya mtoano, afu unaenda kumweka mgeni ambaye hajajua mfumo wenu unacheza vipi, au hajajua mfumo wa timu pinzani inacheza vipi. Anafika anaingia kwenye kikosi. Unaona? Kwa hiyo atacheza kwa sababu atakuwa na mazoea ya kucheza mpira, lakini hatacheza kwa malengo ya kocha.
Sawa, twende Kasako awamu ya kwanza. Muliangukia mu 8 bora kama sijasahau. Kasako awamu ya pili mulienda nafikiri mpaka 8 bora tena. Kasako awamu ya tatu mulienda mnusu finali. Kasako awamu ya nne mulienda mnusu finali ambao muliangushwa na Kie kwenye mikwaju ya penalty. Kasako awamu ya tatu najua muliachwa sijue na AB3 kama sijasahau, na AB3 akaenda akachukua kombe. Haya, hizi Kasako nne, robo nane, nane bora, nane bora, nusu nusu. Hapa ndo ile ile kufeli kwa kuwaletea watu wengine, ama ndo kabisa nguvu inakuwa inaishia hapo kwa upande wenu?
Kwa upande wetu nadhani itakuwa ni ile ile, kwa sababu siku zote timu zetu za kambini hizi ukiziangalia kwamba kikosi kinaenda kinabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba timu inaposajili mapema, wachezaji wote mnakaa kambi, mnafanya mazoezi kwa pamoja, mnajuana, naamini tutafika mbali. Lakini pale ambapo tunapokuwa wengine wanakuja, wengine bado wanabaki. Kwa hiyo sisi ambao tunaanza ligi ni wengine, wanaokuja kumalizia ni wengine. Kwa hiyo ndio inakuja kutukost kila siku hicho kitu. Lakini mimi nadhani kwamba mpira wetu wa kambini ni mzuri, ni mkubwa. Na cha msingi ambacho tunaweza tukasema kwamba sisi wachezaji kwamba kama wanasajili wachezaji, viongozi wawahi kuwaleta mapema ili tufahamiane, tujuane. Hakuna timu ambayo inakataa kusajili, hapana. Ila ule mchezaji unamleta isiwe kama timu ya Ndondo. Kwa sababu Ndondo ana hakika kwamba ataleta mchezaji, atacheza naye, ataondoka. Sasa hiyo inaharibu timu. Alafu wale wenyeji ambao wanaokaa pale wenyeji hawajisikii vizuri, kwa sababu unakuta mchezaji labda anakuja kuchukua 50,000, laki, alafu wewe mchezaji wa ndani hata 100 unatoka bila hata sabuni. Unadhani unajenga nini pale?
Viongozi muelewe hili, viongozi wa matimu, na hichi kitu kimeshakuwa trending sana kwa mazingira yetu ya Nyarugusu, ni kwamba timu zinakuwa zinalia sana kuwaletea wachezaji ambao hawajaandaa nao ligi. Unakuta timu inaanza mazoezi na wachezaji wale wa ndani, hata tunaweza tukasema wachezaji wazawa, mnaenda mkiona timu selogisi siku zinaenda ndo mnakuwa mnaenda mnaongeza na wachezaji wengine. Sasa hichi kinakwenda kuua vipaji vya watoto hapa kwenye mazingira yetu ya Nyarugusu, na wachezaji wenyewe wanalia, hata makocha wanalia. Kwa hivyo viongozi wa matimu, jamani, angalieni, timu haijakataa kusajili, lakini sajili wachezaji kwa muda ambao inatakiwa, walete mwanzoni kabisa wa ligi ili wajiandae na wenzao kwa pamoja. Haya, sijajua we uko na wadhifa gani kwenye timu kwanza?
Mimi ni captain wa timu Ya ASKO.
Naoza hapa niko na Naoza. Niko na Naoza Abibu Kyombo ndo alisema jina ya uchezaji. Kwa hiyo niko na Naoza wa timu ya ASKO. Naoza, ligi ya watoto wadogo wamerudi tena. Afu mezani wameweka mkwanja mrefu sana. Wenyewe wamekuja kiutofauti sana, wamekuja na dala. Wamedai kwamba ule wa kwanza kabisa na zawadi zote zile, lakini atachukua mkwanja wake wa dala, kidala kabisa, hawajasema mashilingi. Haya, hii ni awamu ya pili ya watoto wadogo. Tunajua awamu ya kwanza walichezesha toka 2000 sijui na ngapi, Abitro alikuwa mshindi kwa kumfunga Jeshi Bilombe kwa mikwaju ya penalty, na hii sasa hatujajua nani atakuwa mshindi. Tuanzie tu hapa. Kwenye kundi kuna ASKO, Diwani Umoja, Baraka Mosa, najua na Makabe kama sijasahau. Subiri niangalie. Na Makabe kama sijasahau atakuwa ni Makabe ambao mko naye kwenye kundi. Hii kundi bwana, kwa upande wangu mimi siwezi nikasema eti ni kundi nyepesi sana. Ni kundi ngumu. Tukumbuke tu Kasako iliyoisha hapa D1 ndo amecheza finale na Alliance na Makabe ya Sira. Okay. Mko na Makabe ya Sira. Tuambie kwanza, ni changamoto gani ambayo mnaona inaweza kuwa ngumu sana kwenye kundi hii ya kundi ni kundi E. Sisi tunasema E, wenzetu wanasema E.
Ndio.
Ni changamoto gani?
Mimi nadhani hamna changamoto ambapo kama tutajipanga vizuri, hamna changamoto yoyote kwa sababu ni mpira na mchezaji wa mpira lazima ajiamini pale unapoenda kupambana kwamba malengo yako unatakiwa upambane, utafute pointi 3 muhimu ili kwa kuweka timu yako iwe salama. Naamini sisi wachezaji tupo mazoezini, tunamsikiliza kocha ili tupambane ili tupate pointi 3 muhimu.
D1 Umoja, mshindi wa pili wa Kasa Cup awamu ya 4. D1 Umoja, timu kubwa Nyarugusu hapa. D1 Umoja, timu inayoongoza, ndio timu ya pili kwa kuongoza makombe Nyarugusu hapa. D1 Umoja ni timu ambayo ina historia Nyarugusu hapa. Nafikiri ndio mko nao kwenye kundi. Tuambie changamoto mkikutana na D1 Umoja, ugumu wenu unakuwa uko sehemu gani kwenye timu ya D1?
Naamini kwanza mimi sijawahi kucheza na D1. Na kama sijawahi, wachezaji wengi labda hawajawahi kucheza na D1 kwa sababu wote ni chipukizi. Na tunaitamani sana mechi hiyo, tunaitamani mechi hiyo ili tuonyeshe vipaji vyetu kwa sababu najua ni timu kubwa na si pia ni timu kubwa, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu ili tupate pointi 3 muhimu.
Mpaka sasa O3 ASKO kombe sijui kama mko nayo. Je, mtakubali kabisa na nyinyi muishie hivyo hivyo kutokuchukua kombe, ama mnataka na nyinyi muweke historia kwa Nyarugusu yetu hii, na nyinyi kwamba kwa mula wenu nyinyi ndio mlikuwa watu wa kwanza kuchukulia timu kombe?
Ndio tunachokitaka. Yaani malengo yetu safari hii kwamba tufike mbali na tuweze kuchukua kombe. Ndio malengo yetu. Hatutaki tena kuishia sehemu ndogo. Hapana. Malengo ya timu safari hii ni ya kuchukua kombe. Na ndio tunapambana, na ndio maana tumejitoa wachezaji ili tuje tufanye vizuri katika mechi ambazo zinazokuja.
Neno ya mwisho kwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi na mashabiki wa ASKO kwa ujumla, wewe kama nahodha utawaambia nini na nini inatakiwa mashabiki wakifanye kwa upande wenu?
Neno la mwisho, tunahitaji ushirikiano wao, baadhi ya viongozi na washabiki, ili watupe moyo sisi wachezaji tupambane. Na sisi tunawaahidi tutapambana kwa sababu ya timu, tutapambana kwa sababu ya kijiji chetu, na tupo vizuri. Kwa ndo hilo tu.
Sawa, naweza mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na mzidi kuweka miundombinu kuwa sawa na mzidi kupambana kwa ajili ya maendeleo na mafanikio ya timu ya ASKO. Kwa kweli mimi huwa nasikitika sana timu ya ASKO kuanza vizuri, alafu kufikia kabisa unakuwa naona hapo ndo tunataka kuingia nyumbani, mtu anakuja anachoka anashindwa kufika nyumbani. Huwa inakuwa inatuuma. Jamani, ASKO bwana wanasema kwamba malengo hawatokubali kuishia huku wanakoishiaga mpaka waone mwanandani, tukitumia neno ya mwanandani mpaka wafike fainali. Basi si tusubiri tuone, tusiwe na mengi sana tuanze kudadisi na nini. Tunachohitaji kwako wewe ni comment tu, tupia comment yako hapo kwenye channel yetu. Usikose tu kusubscribe, kulike na kucomment. Ukitupia comment sisi tutafanya nini? Tutasoma Na tutamtafuta naoza, kama kutakuwa na swali ya kumuuliza tutakuja kumtafuta na atajibu yale maswali yako ambayo utakwenda kumuuliza bila shida, bila iana. Sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Niko na mic mkononi mzee, nyuma ya kamera yuko Shebdike, mzee wa burudani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.